Baraza Kuu la Taifa la Chama cha Walimu hapa nchini CWT wanaokutana kwa dharura katika makao makuu yao na hii leo kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali yanayohusu mustakabali wao. George Mbara yupo hapo. Mbara, karibu sana katika Adhuhuri Live. Tumesikia kwamba awali kulitokea tafrani hapo, kulikoni?
Yao, hatuwezi kudinai haki yao.
Naam, ni sahihi kabisa.
Swala hilo mwenyekiti, najua liko namna hiyo as of now.
Awali kulitokea tafrani, lakini tafrani hiyo ilimalizika takribani kama lisali moja hivi ilichukua, na baada ya tafrani kumalizika baraza likaendelea, na hapa tulipo sasa hivi ni baraza linaendelea likiongozwa na rais wa CWT Mwalimu Leah Ulaya, lakini pia yupo katibu mkuu Japhet Maganga.
Tukishapata sasa ile orodha sahihi ya hawa walimu wastaafu waliolipwa, ndipo sasa we can think of having tume. Kwanza tupate taarifa kutoka ofisi ya katibu mkuu, tuone taarifa hiyo ina picha gani. Sawa sawa, wajumbe.
Lakini hapa sasa hivi ninaye makamu wa rais wa CWT ambaye yeye ataenda kutufahamisha hasa ajenda kubwa za baraza hili ni zipi.
Asante. Kwanza nashukuru sana mwenyekiti, mjumbe wa baraza kutoka Mbeya, kwamba amezungumza jambo la msingi sana.
Karibu na mtazamaji akipenda kufahamu anaongea na nani, anamtazama nani kwa wakati huu na ni kitu gani kinaendelea hapa kwenye baraza hili la dharura.
Wakati mwingine tunapojadili habari za pesa alafu kukawa na mashaka kwamba pesa hii ilitumika kweli katika eneo lile au haikutumika.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kikao chetu cha Baraza la Taifa sasa kipo kinaendelea na tunayo ajenda hasa kubwa moja tu.
Lazima kama baraza ujiulize na upate kesi sheria kuona kwamba ni namna gani sasa tunakwenda kufanya jambo lingine la kufanana na vile.
Kikao kwa kawaida baraza la katikati ya mwaka linataka kwenda kuangalia mambo machache ambayo yamekuwa yakifanyika na yale ambayo yanatakiwa yafanyike, na kikao cha dharura kinakuwa na ajenda moja peke yake, na kwa hiyo ajenda tulionao ni masuala mbalimbali ya chama.
Lakini kwa mujibu wa ratibu ya katibu mkuu, naomba tujipe muda. Kwa kuwa katibu mkuu amedeclare kwamba ataandaa taarifa sasa ya tangu 2015 na watu waliolipwa wote watakapopatikana. Sasa kitakachoonekana kuna gepu pale, ndipo sasa tutafanyia kazi.
Tulishuhudia tafrani kabla ya baraza kuanza na wajumbe wa baraza wakawa wamefungiwa nje ya geti la viwanja hivi hapa vya CWT makao makuu.
Kwa nini watu hao hawakulipwa kwa wakati huo? Nini kilitokea? Kama fedha ilikuwepo, fedha haikulipwa, ilikwenda wapi?
Labda hali hili ilichangiwa na nini?
Kwa sasa hatuwezi kulipa 2015 mpaka 2020 kwa kuwa hatuna taarifa ambayo iko conspicuous kuanzia wakati ule.
Kwanza hali ile ilichangiwa na limetoka tangazo. Kwa kawaida katibu mkuu wa chama cha walimu, sisi kwenye chama cha walimu viongozi wa kitaifa wawili wanaochaguliwa na mkutano mkuu, katibu mkuu pamoja na naibu katibu mkuu, kwanza wanachaguliwa kama viongozi wanaoongoza katika kipindi cha miaka 5.
Nafikiri tunaelewana. Asante, ongezea katibu. Kuna mkono, karibu.
Asante mwenyekiti, nimelazimika kusimama.
Lakini sasa kupata secondment inayoruhusiwa kutoka kwenye utumishi wa umma kuja kufanya kazi katika chama cha walimu, maana yake ni kwamba inatolewa kwa kipindi cha miaka mitatu mitatu, lakini sisi tunawachagua viongozi kwa kipindi cha miaka 5.
Ninakumbuka sababu ya mkopo wa bilioni 1.1 ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wastaafu wote wa kuanzia mwaka 2020 19 wanalipwa kwa fedha.
Kwa hiyo kilichozua taharuki itakuwa imeonwa kwamba tangazo lililotoka manispaa ya Temeke limesababisha kuona je, kikao kina uhalali wa kuendelea au hakina uhalali wa kuendelea.
Ndio lilikuwa kusudio, lakini mashaka yangu yaliyonisababisha kusimama mwenyekiti kwa hoja hii ni pengine ni kutokana na muda.
Sisi tunachagua kwa miaka 5, secondment inatolewa kwa miaka mitatu mitatu.
Moja, baraza la bajeti litakaa Januari, na sasa pengine linaweza likawa na bajeti kwa ajili ya malipo ya mkono wa kwaheri ambao utakuwa ni kwa ajili ya wastaafu wa 2023 na wale wa sasa.
Sasa na katibu mkuu already amekwisha omba kuongezewa kipindi kingine ili kwetu sisi kukidhi haja ya miaka 5. Na kwao ni utaratibu wa kutoa kibali hicho. Na sasa tangazo linasema kibali kimesitishwa, anaitwa arudi tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 10 2023 arudi kazini.
Kama tulikopa bilioni 1.1 kwa ajili ya malipo ya fedha zile, lakini mimi mkoani kwangu nina orodha ndefu ya walimu ambao hawakulipwa na fedha zilikopwa ili waweze kulipwa.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo machache yanatakiwa kuangaliwa hapo. Kuna uhalali wa kikao hiki kuendelea kwa sababu yeye ndo ameitisha. Bahati mbaya ni kwamba kibali kinaonyesha anaruhusiwa mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023, na leo tuko tarehe 25.
Hii ni changamoto. Naungana na mwenyekiti ambaye amesimama akasema ni lazima sasa kama baraza tuielekeze meza yake meza ya uchumi na sio meza
Kwa hiyo wale waliokuwa wanataka kuihoji ndio waliosababisha kuonyesha kwamba ni halali tuendelee au tusiendelee. Kwetu sisi ni halali na tunashukuru at last tunaendelea na kikao.
Hizi sintofahamu ambazo ziko ndani ya CWT zimekuwa zikiacha maswali kwa jamii kwamba sasa chama cha walimu kinakuwa na migogoro kutwa kukicha.
kusema ifanye nini. Mimi nilikuwa naona jambo hili linawezekana. Kipindi cha miezi mitatu kuelekea bajeti, ni vyema tukaona namna ofisi ya katibu mkuu inao watendaji, atawaomba taarifa na taarifa watazileta, na mwezi wa kwanza
Labda kwa wakati huu sasa ambapo mnafanya baraza kuu hili, mtajadili kuhusiana na haya yanayoendelea ndani ya chama na kuyatafutia ufumbuzi.
Kwa leo tuna ajenda moja na sisi kama chama tunapenda kutembea kwa katiba na kanuni za chama.
tutaangalia tukiwa na kamati pia ikiwa na ripoti yake. Kwa hiyo jambo hili bado ni la msingi sana, mwenyekiti, ulione kwamba fedha hizi lazima zichunguzwe.
Hatuwezi kufanya kitu kingine ambacho ni tofauti na miongozo yetu. Kwa tunatembea na miongozo yetu.
Zilikopwa ni fedha za wanachama na zilikuwa mikononi mwa baraza.
Leo tuna kikao kimoja peke yake. Kikao hiki cha leo kina ajenda moja ya masuala mbalimbali ya chama.
Baraza lina haki ya kuona kama zinatumika sawa sawa.
Vipo vikao ambavyo ni vikao vya utendaji na utekelezaji wa mambo mbalimbali.
Kama document haziko makao makuu, basi tunaweza tukaanzia huko huko kwenye field ambako ndio ilikuwa ni source ya taarifa.
Hayo tunaweza kuongea mambo mengine zaidi ya hapo, lakini sitofahamu nyingine tunaweza tukasema ni vizuri msajili kwa mfano wa vyama vya wafanyakazi atembee kwa kuangalia kanuni na
Tukitoka hapo tutaenda benki kwamba benki zilitokaje zile fedha. Asante sana.
Asante sana.
katiba ya chama cha walimu au vyama vya wafanyakazi ili watembee katika katiba hizo kuona tunatembea sahihi au hatutembei sahihi.
Hiyo ni nyongeza yako katibu mkuu, basi tafadhali kwa mtindo huo. Kuna source nyingi sana za kupata taarifa ya namna gani pesa ilitolewa.
Kwetu sisi tunaona tuko sahihi sana.
Asante sana, nikushukuru sana, nikutakie baraza jema.
Mwongozo kwanza.
Naam, huyo ni makamu wa rais wa CWT na hapa tuko katika baraza la dharura la taifa la chama hichi cha walimu.
Asante mwenyekiti, siko mbali na msemaji aliyepita. Ni kweli kabisa kuna mkanganyiko wa bilioni 12.
Ajenda ni moja tu, kujadili mambo mbalimbali yanayokihusu chama hichi.
Kuna mkanganyiko wa huo mkopo tulioomba kwa ajili ya kulipa wastaafu, lakini kuna hizo za nyuma alizoziongelea katibu mkuu.
Kwa taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeridhiwa katika baraza hili, basi tumsihi mtazamaji wetu aendelee kufuatilia vipindi mbalimbali vya habari.
Nakumbuka hata nilipoondoka kule Butiama niliomba fedha kwa ajili
Azam TV,
Burudani kwa wote.